Ndio maana sipendangi kupatia wanawake deni. Napatia msichana deni sasa ameassume ni kama nilimpatia bure. Akitaka deni ananiambia, "Odiero, nipatie deni niongeze nayo matunda." Sasa hii hataki kulipa deni. Tunadhani mimi ni mwanaume. Sipendangi hiyo mchezo. Hello. Silvia, Silvia. Habari yako? Nikuulize ile pesa nilikupatia 350 ukaniambia unaenda kuongeza nayo watermelon uuze kwa site. Ilikuwa ya bure ama ni nini inafanyika hapo kwa siku kwa maisha yako? Nimekuuliza pesa nilikupatia. Pesa ulikuja ukanibembeleza vizuri kwa upole. Ati Odiero nisaidie na 350 niongeze nayo watermelon nitakurudishia. Iko wapi pesa, Sylvia? Utanipea aje na saa hii ulisema wiki moja na saa hii ni wiki 3. Utanipea aje? Na mimi nimetoka ushago jana. Nataka kubet nayo. Si unirudishie pesa? Unajua hizo mapenzi za ujinga mimi sinanga hizo mapenzi. Mimi ni bwana yako. The big question tonight, mimi ni bwana yako. Mimi ni baba yako. Mimi ni anko yako ama mimi ni nyanya yako. Si unirudishie pesa yangu. Sasa hii nimetoka ushago nimerudi Nairobi bila, nimekauka bila. Na niko na bibi kwa nyumba. 350 ndio nakupigia kelele wakati ulikuwa unaniambia ati nikupatie, ilikuwa haikuwa pesa ya maana. Haikuwa pesa ya maana nikikupatia 350, sasa unanipanulia mdomo ati nini? Unadhani mimi niko na hizo ujinga ya hapo site mnapewa mnakopezana pesa alafu mnalipa kimwili. Mimi niko na bibi, sio kulipa kimwili hiyo. Pesa yangu ndio nataka 350 yenye nilikupatia Sylvia. Unauzanga matunda hapo na mimi ni customer wako. Sijai kopa deni. Mimi nakuhurumia wewe, kumbe unapanga mpango zako zingine. Unaweza kana pesa ya mtu, deni ya mtu, mtu wako hajapenda kufanya na wewe mapenzi. Nirudishia pesa yangu msichana, sitaki hiyo mchezo yako. Nipatie pesa, mimi sio foreman mwenye unachezanga na yeye hapo unacheka. Kila jioni amekubeba na hiyo gari ya kazi, kila jioni amekubeba na hiyo gari ya kazi. Mimi naye unanikopa bure alafu unakaa na pesa yangu. Maana huku kwa pesa mtu unafanyanga na yeye mapenzi. Ama mnani ajui? Si hata bibi ya foreman alisajua mnafanya mapenzi na bwana yako. Hiyo kiherehere yako itakuingiza kwa gerezani. Siku moja bibi ya mtu atakuja hapa akuchome hata na maji moto. Mimi nakusaidia na kurumia, wewe unadhani ati sasa mimi nitakutaka mapenzi. Niongeze bibi ya pili nipeleke wapi? Na niko na bibi tayari. Hakuna mambo na hii maneno yote ni ya 350. 350 hiyo ndio nataka ni yangu. Sikuiokota. Sikuokota 350. Sasa hii nimerudi bila naitishwa hapa bibi ananiangalia, wewe uko na 350 hapa. Si jana ulionekana juzi weekend ulionekana Hegasa. Ulionekana Hegasa Sylvia. Ukicheza Ohangla. Ulinunua na nini? Ulinunua pombe na nini? Starehe na una pesa. Madeni tupu, mmejaza madeni na mkung'aria watu hapo Facebook na TikTok kudance challenge. Una dance challenge na deni ya watu. Hey. Nitumie pesa yangu hata kama unaokopa. Si unaendanga pale Jogoo kwa lodging na foma nani ajui? Si uende lodging unilipe nayo. Mimi naweza kukuexpose juu ya hiyo 350. Naweza kukuexpose. Hey, hujui mimi vizuri. Naweza kuexpose mimi. Sylvia, mimi usiniletee hiyo mdomo yako ati unajua. Na kukopesa 350 alafu unakaa nayo karibu mwezi mmoja. Utanilipa lini? Si unilipe pesa, si ni yangu. Unajifanya kichwa ngumu hapo na una kitu. Kung'ara tu na kuvaa mini skirt, kuvaa mini skirt. Watermelon pia siku hizi inauzwa na mini skirt. Wakuja hapo site wanaume wangapi wanakuongelelea hapo?
Wanaume wangapi wanakuongelelea hapo? Akili ndio hauna. Na Waswahili walisema ukikosa akili private part suffers most. Mimi nakuambia ukweli. Jaribu kunitopatia, hakuna matusi nimekutusi hapo kama hujui Kizungu. Nimekuambia mimi nimepiga simu nirudishie pesa yangu. Hiyo ujinga ya kukopa mwanaume ati unadhani mwanaume ataassume. Na assume aje na niko na bibi? Mimi siwezi assume hiyo ujinga yako. Hiyo keke hiyo site yote mimi ndio sijakuguza. Alafu unanikopesa alafu nini? Mimi ndio sijakuguza, sijai kuomba mapenzi. Juu ya sema ninakupatia. Unauza watermelon mimi ndio nanunua. Na kukopesa 350 uongeze nayo biashara, alafu unakaa nayo unakataa kunini. Wacha kuniletea mdomo. Mtu akikutana na wewe hapa online atadhani wewe ni mwanamke wa maana. Na unatingiza nyuma yako na deni ya watu. Kishaenda Gikomba na deni yangu umenunua mini skirt hapo ya 150, unatiza nayo watu. Hiyo kitu inaniuma. Alafu unapiga picha kwa hoteli na kuku. Unapiga picha kwa hoteli na kuku. Mtu alikupeleka out na pombe umejaza kwa meza. Na hujanirudishia pesa yangu. Nirudishie pesa yangu. Mimi sipendi hiyo mchezo yako. Hauko kuja kuhangaisha wanaume hapa Nairobi. Unaongelesha nani na uko na deni yangu? Do the do before the do does. Siniletee midomo mimi. Enda kwa wanaume wanakusikanga kila siku. Ii. Mimi sinanga time na wanawake hawafikiri. Use your brain. Nirudishie pesa yangu. Sylvia. Sylvia. Haya. Nadhani ni michezo, nadhani mimi hiyo michezo ya wanawake napenda. Napatia msichana pesa afungue na biashara, anadhani sasa wewe ni mwanaume. Mwanaume hawezi niomba, wanaweza mimi nitaomba yangu. Si ni yangu. Siniletee midomo wako na mabichi.